President ilikuwa ni Equatorial Guinea jo has appointed his son as vice president.
His son is vice president.
Unajua, lakini hizi shit za Africa husemaga tu ni juu tumeziallow.
Mm.
Like
Mm.
Yeah.
kuna certain level ile like the people have allowed it.
Mm.
Unajua, like son, like that's a country just running the shit.
That guy is not, yeah, he's not running a country, he's running a family.
Yeah. Alafu kitu waga funny ni unapataga dudes zenyewe ziko na so much wealth invested in foreign countries, and sayo their people are starving to death.
Yeah. Mm.
Mm.
Mpaka where's the fun in that?
Mm.
Najua, like where's the fun in that?
Yeah.
Like you are super rich, you live in even a golden house, but your country, people are super poor, people are starving to death, people.
Mm. Yeah. Like kitu mi hushindwa ni okay, hatujaanza kuzusha au tulikuwa tushaanza kuzusha.
Yeah.
Kenya ilisend how many delegates to Egypt?
I think it was 386.
The highest, si ndio?
Yeah.
Mm. Mm.
Korea walikuwa pia wasee wengi.
Yeah.
Like naonanga akiwa fascinated with those countries, eh. Hakuna ule mtu ashaifikiria like I saw this, I saw such technology hapa, such infrastructure, the standards za hii place they actually they can't copy paste.
Yeah, they don't. Yeah, I mean, yeah.
It's like illegal. It's like illegal in East Africa to have electric trains.
Like, ushaisikiaga history ya China?
Mm.
Like, wacha Jinping.
Mm.
Now, the real founding father wa China.
Mm.
There's some dude who learned in America, I think. 'Cause so states, so bongaga mbaya juu ya states, but there's that dude, eh?
Mm. Huyo mse alikam immediately after Chairman Mao.
Yeah. So huo msee alisoma States kaskorong, alafu akarudi China.
Mm. Mm. Mm.
When he had power, akachukua wase wa China akaenda nao States, akaambia, "Unaona hii kitu watu wanadu, tuna need kuifanya."
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa 1985. 30 years later, China was unrecognizable. 30 years later, place ka Shenzhen.
Mm.
Shenzhen sinakuaga like the vile kuna software ka, sasa ni the hardware silicon, sindio?
The silicon, yani silicon, yeah.
Cheki. Alafu these are the same people utakaa nao chini kuambia vile, "Oh, si uanzishaga cabinet meeting zetu na prayer." They don't give a fuck. Unacheki, like them, they are there for their money.
Mm.
Najua they worship earthly gods, aka their economy, and they are doing real things.
Yeah. Yeah.
Like there is no place where hakuna kitu Chinese somehow.
Mm.
Hii mic tunatumia, juu hii ni mic ni Japanese, but I'd want to know where it's been assembled.
Assembly
Mm.
Most of ni China.
lazima ni China.
Hii computer tuko sure 100% imeassembliwa China.
China, yeah.
Mm.
Nacheki, like everything.
Mm.
Hizi lights tunatumia, why are lights affordable saizi for film? Because of China.
Mm. Mm.
Where do you know how many people who bought equipment in 1980 are losing their shit right now?
Yeah.
Mm.
"Nilinunua hii light yangu 80,000 in 1982, wamenunua yako 5 na inafanya kama hii yangu."
Yeah.
China.
Yeah.
Yeah.
I think kuna hii joke, mshacheki joke ya nani huu msee? This joke was perfect. Michael Che.
Mm.
Either you need black people because they make shit cool,
Mm.
Mm.
you need white people because they make shit safe, you need Asians because they make shit cheap.
Mm. Mm.
Wasi wali lose their shit. Unacheki? Unacheki? So and that's China for you.
Yeah.
Like hata majuzi kwa na tunaenjoyana na best yetu, Feeding Gears, eh?
Mm.
Mm.
So Feeding Gears anataka kunini, yeah.
That's Maguchi. Mm.
Anataka kubadilisha TV yake.
Mm.
Alafu mi anatry kumove from Japan to China.
Mm.
Mm.
Nacheki, and he's losing his shit, yani mpaka finally msee aliniambia, naambia hii TV it's only 5% better. Msee akaniambia, "Now take that 5% uende nayo kajitoa."
Mm.
Lost his shit with me, yani.
Eh.
But inakuonyesha the level that China has taken things.
Mm.
Like Hisense saizi, the second most bought TV ni TCL.
Mm.
Mm.
Number one ni Samsung, sindio?
Mm.
Second most ni TCL. I won't be surprised third most ni Hisense, alafu fourth ni upate akina LG, Sony,
Mm.
Mm.
what what. You see, sisi tuko busy tunatengeneza gari zinakaakaa nini za smoky, alafu we are supposed to be proud 'cause it's Kenyan.
Eh.
Fuck you, man. I'm not driving nini nini ya smoky.
Mm.
Like, no, I'm not doing that shit. Uyaona hizo vitu za Laikipia?
Mm.
Eh.
These are adults, sane adults.
Mm.
Oh.
Like si ati ni mse ametoka, unajua ni Zile ni gari mtoi wangu akichora itakuwa like good job, alafu ni swat madhake niko like hii ni ujinga ikitoka wapi?
Yeah. Eh, eh.
Adults drew that shit. Uliona hizo gari jo?
Licheki.
Yeah.
Ah, bana.
Mm.
Yani Laikipia jo. Damn.
Support your own.
Mm.
Support your own jo. Watu wameamua jo leo hatufungui lines. Okay, sawa sawa. Blessed 112 akasema the son lives in LA. Okay, the son wa ule president.
Oh, actually lives in LA.
Yeah. You see that shit? Like you live in another country, you have enough money to literally pull. Wejiulize, what's the difference between akina Dubai and that's UAE, akina Qatar na Africa?
Mm.
Like a lot of African countries that have oil, akina Congo.
Mm.
It's just people who use their brain.
Yeah.
Yeah.
Wakona this money is enough for everyone.
Mm. Yeah.
Like the Congolese, let's stop shaking our ass. Tuweke gitaa chini kwanza, tuangalie resources ziko. Tuangalie resources ziko Congo.
Mm.
Yeah.
Let's stop bleaching our ass first.
Yeah. Si ndio? Like the resources, it's enough to make shit at Congo has enough minerals.
Let's sell these products. Eh?
At the wealth in Congo, I don't know how true this shit is, but inakuanga like sijui the wealth in Congo, if you are to harness that shit, the bigger than the whole economy sijui ya Europe, some shit like that.
Mm. Mm.
Yeah, I've had some.
Alafu mko hapo mna fight, you're literally fighting for crumbs.
Mm. Your place ainanga like a dry place kwanza.
Unacheki?
It's very fertile. It has everything.
Yeah.
Eh. Mm.
Yeah, so kuna hizo bullshit zimekuwa ziki happen. And Africa would disappoint. Cheki vile Qatar, as much as it's been like people can't support gay rights and also fucking, you can't go smacking your girl's ass in the streets of Qatar.
Mm.
It's been a beautiful World Cup.
Mm. Yeah.
Alafu another thing that people have forgotten, there's someone who posted this, that say anything you want to say about Qatar, but two things have happened
Mm.
Mm.
during this, at least one thing is ile like ime happen kabisa.
Mm.
Africans wameenjoy this World Cup more than any other World Cup. It was easier to enter Qatar than to enter Kwere Kwere. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
South Africa.
Mm.
Mm.
Alafu Waafrika wako tumeenjoy World Cup.
Mm. Mm.
Wanafikiri hii World Cup next itakuwa nini inaitwa?
Si hata hii ni njia ya nini? Metro this way.
Wanataka kuipeleka States na Mexico.
Yeah. Yeah, hii World Cup next itakuwa States na Mexico. Unafikiri tutakubaliwa kwenda?
It's easier to go to Mexico.
Ai. Africans.
No, I'm just saying, yeah, it's very hard.
Africans fikiri hata watakubali hata tuingie Mexico.
Si hata hii dude ya metro this way.
Yeah.
Some dude alikuwa I don't know kama yeah, nasikia ni Kenyan. Yeah.
Kenya ne, huwa ametrend kabisa mpaka waliongezewa salo.
Yeah.
Ucheki. Yeah. So saizi sijui ana $1,100, which is untaxed.
Mm.
Amepatiwa like a 2-year contract, blah blah blah. So wasa wameenjoy Qatar. Unacheki like umeona like even the content creators.
Mm. Mm.
Unacheki Jackie.
Mm.
Jackie alienda wild yani mpaka alikuwa hapo na kamwarabu fulani wa kidance.
Mm.
Mm.
Apart from that nani mlicheki Olunga na nani na Crazy Kennar.
Mm.
Mm.
Hiyo skit walido. Like unacheki like that's how much we've enjoyed this World Cup. So yes, there's a lot of bullshit that's happened, but a lot of that shit is white people and their love for PDA, public display of affection.
Yeah. Mm.
Sisi, we don't give a fuck about public display of affection. If I love you, I love you. I don't need to hold your hands in the streets.
You don't need to keep repeating that.
I don't need to keep nini. Unacheki?
Mm.
Like, as soon as we're in a private space, I'll smack your ass. Unacheki? Like, I don't need this shit.
Yeah.
So, is it rights za Qatar zile zinafanya white people wanna lose their shit? We can't go there. We jidanganya ati 2020 na save kwenda World Cup ya 2026. Hey, utaenda embassy uambiwe kuna place inaitwa
Mm.
Ikajita, yeah.
Kajitombe wewe. Yeah, so itakuwa nini?
Mm.
Itakuwa hard sana jo. Yeah. So nani Blessed 112 anasema next World Cup the stadium is 5 minutes away from my place. Kujeni. Ukitu invite tunakuja. Tunaenda kwa embassy tuko tumetumwa na Blessed 112.
Yeah.
Is that her real name? Tuko like okay, tunajua Blessed ni jina yake. Hii 112 ndio tuko sure. Yeah, so at least Africans tumeenjoy World Cup.
Mm. Mm.
That's why it's been so frustrating seeing African countries with a stadium full of Africans getting beaten like shit. Yani hizi mamtu zinaudhi yani.
Yeah.
Kuna zile upumbavu sijui ziko aje. Yeah. Alafu Natala anasema with a Kenyan passport no visa to Mexico. Sikuwa najua.
Ah, I just knew something about Mexico, and it's
Okay, shit.
Mm.
just I don't know.
Yeah. Na kwa nini
Me
Lakini
tu inamaanisha kuna dudes wendaga Mexico alafu zina smuggliwa?
zina swim.
Yeah.
Mm.
Yenyewe tu. Siko like shit. Came all the way from Africa. Yeah. Oh, that's interesting sana.
Yeah, I didn't know, but yeah, if I were to go to any one of the host countries, the next World Cup it will be Mexico.
Yeah. Yeah. Alafu unajua kitu ingine pia mjasikia ni Ramaphosa is considering resignation. So raia zinauliza what about the nini, the agreement?
The agreements.
Is this agreement still there? Unajua? Because Ramaphosa amenini, Ramaphosa ameamua kuresign. So, but South Africa is a country I don't look forward to. Namwambia se kusmusemaga something can happen, si ndio?
Same. Mm.
So tunaenda juu kama sivyo unaweza taka kujua sawa hii hotel iko wapi, iko hapa between airport na hii hotel kuna ghetto yoyote? No, sawa, you see.
Yeah.
But now how am I supposed to be in a country where I can never be next to a ghetto? Because nikiwa ghetto there's some asshole who can't read who is blaming me for taking his job. Like, motherfucker, you can't read.
Yeah. Let me read for you.
Mnajua like hawezi soma, hawezi ni blame, na hawezi blame apartheid, motherfucker. That shit ended in 1994.
Mm.
Should have figured your shit out by now. Kwanza ilikuwa 1990, si ndio?
Mm. Yeah, 90, yeah.
Just nani became president in 94.
Mm.
So 32 years you've not figured out your shit. You're calling me kwere kwere. Unajua? Unacheki. So kuna hizo shit za SA sikubaya, lakini hizi sitaki kwenda SA. So kuna hiyo nini.
Yeah.
Alafu kuna ati wall iko drove from Mexico back into the States. Okay, hapo sija understand kila nani anasema.
Mm.
Next iko Canada, US na Mexico. Ni three countries. Yeah, it's going to be three countries.
Mm. Canada, you might.
Yeah, which is still hard because Canada unajua pia wanatafuta, like they're always looking for people to go work there, some shit.
Mm. Mm.
It's hard, but now juu unaeza pale World Cup alafu ko like opportunities wamefika. Opportunities ni wengi hapa bana. 'Cause niliwambiaga ile story ya best yangu, like there was this dude, friend of mine who nini ali end up Canada. Alafu the dude wanted to get married and he was saying that he wants to get married back in Kenya and move his whole family to Kenya.
Mm.
And I was asking the dude
No, that's
Mm.
like, you don't know about your health.
Mm.
Something can happen. If you're in Canada and you're unhealthy, kuna hiyo universal health care.
Mm.
That means you won't have to sell your soul for this shit. In Kenya, you might even consider selling your asshole. Like, what the fuck? Just stay there. What is this bullshit? Wasonaga at it some noble cause coming back to your country.
Motherland.
This is just a place you came out of vagina in this country. There's nothing else that makes, unajua ni kitu moja.
Mm.
Like the only reason mi niko Kenya is because it's all I know.
Yeah.
But mi saizi ukiniambia uko kwa Obiang, Equatorial Guinea, I can go and get my shit, everything that I want, and live happily ever without fucking with Obiang.
Yeah.
Mi naishia. Unajua, I just carry my whole family and we go.
Yeah.
Unacheki. So hii wasoga attached na that's the only thing that happened. You came out of a vagina in Kenya.
Yeah.
Full stop. There's nothing at he.
Full stop.
And back in the days, there are motherfuckers who came out of a vagina in East Africa, because East Africa's the cradle of mankind.
Mm.
And those motherfuckers ended up somewhere in snow huko. You should never be attached to ile place ulizaliwa.
Mm.
Yeah.
Ni pumbavu ingine. So msee alikuwa anasema nataka kuja huko.
Mm.
Akamuuliza like, what if mtu end up akiwa msick? Because you never know. Now you have to start donating for medical bills. Shit that pale ingekuwa free.
Yeah. It was free.
Mm.
Unacheki. So that's why nikionaga raya ka akina nani, akina anaitwa nani wale, akina Self-Made wamepotea huko. Mi I actually respect it. Unajua, like you have one life.
Mm.
If you get an opportunity to live a good life, it does not matter where you're living that, live that life to the maximum.
Yeah.
Unacheki.
Yeah.
Ukiangukia tu kuena ka cave fulani kako Afghanistan where you live the good life. Unajua, ndani hiyo cave. Enjoy life ni moja jo. Usijienjoy ati uko attached, oh nilizaliwa Nyalgonga lazima nirudi.
Yeah.
Iwaga ni bull.
Yeah.
Alafu you can never be 100% sure where you are born. You are told when you are born you are dumb motherfucker.
You are told.
Unajuaga hiyo? When you are born ulikuwa some dumb motherfucker shitting yourself. Maybe ulizaliwa Uganda, you are sneaked into Kenya. You are not even Kenyan. Yeah. Museveni. Tuko na bullshit kabisa jo. So oh, Stepanek ameamua kufungua hiyo nini?
Yeah.
Sawa, lakini yeah, so ni Stepanek atajoin in, eh?
I hope atajoin in.
Flex Nation, so Hii itabidi tuharass wasee mpaka ikuwe nini, 'cause pia stori zetu zinabamba. So Stepanek ndio anaweza tujoin.
Nitamwongeza the rest watatusikiza mpaka saa ile tuta.
Yeah, the rest watusikize tu hapa tu. Yeah. So ati hata mimi nilikuja Toronto na mama wa huku, vijana wakwe wajanja. Flex Nation anasema aliendaga Toronto na akabaki huko. Ndio naambiaga wase, like you have one life. Alafu hii kitu moja will happen pia, eh? Unapata msee ameangukia kwenda majuu, alafu maybe familia yake ina struggle, si ndio? Alafu ye mwenyewe akienda anaweza okoa watu wengine, unacheki? So if that happens, it happens, but usikuwe attached to a country because you are born there. It's some bullshit. Like you don't even, you can never be 100% sure you are born anywhere, because a place ka Kenya, records ziko fucked up. Yani si tuko tuna nini, soja niliwaki place naitwa nini, Sheria House. Ah, nilikuwa nacheki vile hizo records zilikuwa zinakeepiwa. Ai, ndiko na bairo, kitabu inachukuliwa na msee, anaanza kuihai kabla ikam ikuwe digitized.
Bado una.
Au nafikiria ni aje ilienda up wase wengi sana wale wakuzaliwa hii country inasemekana walizaliwa hapa. So ni bullshit sana hii attachment wase waga nayo, like you are attached to a place you are born. Nakumbuka so kuna hizo upumbavu, yeah. So inakaa kwanza game interesting leo ni hiyo ya umecheki ingine, watu wanafunga na mabao jo.
Yeah.
Yeah, hii ya Kenya, hii ya Cameroon ndio ya kipumbavu. Yeah, but huko kwingine wasona wanascore nini kabisa.
Ile ya Serbia.
Yeah, but hata inaweza baki hapo. Yeah. So tuko nasema hivyo. So like ukipata chance, man, go live your best life, man. Any country that you get a chance to live in, you have one life, do that shit, man. Like
You get a chance to live comfortably in a cave somewhere in Rwanda.
yeah, fuck that, man. Yeah, jo, yeah. Edumizi tunakuignore buda. Like saa zingine jo watu wa notice tuna ignore. Unajua kuna mtu anauliza swali, na namlenga tu, so jue, yeah. Ti Kenya ukipata njia ya kuondoka, ondoka. Hiyo ni Flex Nation. Kenya ni country interesting sana. As we love this country, najua. Do we love it enough not to give ourselves a chance out there? No. Inaenda kuwa penama, but tunapenda hii nchi, so hatuwezi huyu msee jo, hata kama ni kutafuta Oscar jo, unacheki vile Mitrovic vile ni kibigi jo, amejiangusha chini jo kaa dem yani. So ukipata chance ya kulive a good life out there, man, just go take that risk, 'cause mukumbukaga kitu nani, vile niliambia gasi, kuna best yangu anaitwa Hagai.
Yeah.
I think ali forget one thing ile time nilimuuliza, 'cause mse tuko naye kampo, the next minute amejoin the British military, the next minute ameenda on tour, unajua. Na I think alienda Afghanistan ama Iraq. And I remember asking the dude like, "Hey Buddha, hauogopi kukufa?" Alafu the dude asked me like, "Watu wakufagi Kenya?" Unacheki? So
Oh yeah.
kuna hiyo. Now you get an opportunity to go to a country where it's safe, it's what there is digital media.
Mm.
Back in the days when you left, you could not even see your people.
Yeah.
Right now, if you are providing something small, unaweza get your good internet and you can literally see them.
Mm.
You won't be able to touch them, but if you can see them, you can see them.
Mm. Mm. Mm.
Nacheki hata mnaweza kuwa unakumbuka ile time nani alikuwa natujoin, Betty. Betty alikuwa natujoin akipika. Unaweza kuwa ukijoin watu wako ukipika. Yani that's the time we are living in, man.
Mm. Yeah.
If you have a chance to change your life, take the chance, if it's coming with minimal risk. If you're going to a place like Saudi jo, Buddha jo, huko lazima think twice and
Mm.
Yeah.
thrice and four times and but hizi ma countries juu ma Europe, juu US, hata ikibidi Mexico.
Mm.
Sa shida ya Mexico waga kukiwa na beef ya macartel, hey, macartel will take over, like they take over
Yeah.
And you're told to choose sides.
whole streets jo, yeah. So Rusia, Nubian King hapo nini pia, alafu sasa after tubonge na mtu kaa Nubian King, sa tunaweza fungua for the public, sindio?
Hiyo link tayari iko hapo, so.
Yeah. Nubian King, asante sana for the super chat, sindio?
Mm.
Yeah. Alafu kwa unatujoin saizi, usisahau 16th of December 2022 itakuwa Friday from 5 p.m. to 8 p.m. IkoNini live. Tutakuwa Unseen, iko Wood Avenue, sindio?
Yeah.
Yeah, so make sure umesikia.
Ambia rafiki, ambia rafiki.
Tikiti Tikiti ni 1500 shillings peke yake.
Yeah.
Unaweza ituma kwa, ukituma kwa M-Pesa, make sure umeandika ni tikiti ya kukuja hiyo siku, sindio?
Mm. Mm.
Vile tumesema, it's a small place. I think kutakuwa na maximum of 50 tickets, sindio?
Mm. Mm.
So changamka mapema.
Get your tickets early enough.
Yeah.
Yeah. Yeah, it will be good. We're looking forward to seeing some of, you know, yeah, our diehard fans.
Natal anasema I'll be in there like swimwear.
Yeah, Natal utakuwa Kenya jo.
Mm.
Okay, hii ni interesting jo.
Mm.
Kwa so far kwanza nini, Muriuki alikuwa na, I think Muriuki alikuwa ATL. Muriuki wewe ndio uliniharakisha mpaka I think after nibonge nende nikapigia Zack. Nakumbuka nikwambia like, kuna msee ameniuliza jo hii kitu ina happen aje.
Mm.
So Muriuki, I think yuko ATL pia, alisema atakuwa Kenya. Feeding Gears aka Moguche atakuwa round. Nani tena? Of course Mobek amekuwa pia one of the people amekuwa kituhara sana juu ya hii show.
Mm.
Mm-hmm.
So Mobek pia tunajua atakuwa ndani ya area. Alafu Kim hapa Kiambu.
Mm-hmm. Mm.
Kim alisemaga yes, ndiye alikuwa hapo like do a show and charge.
Mm.
So
Mm.
Kim atakuwa area.
Kim pia atakuwa ndani ya nyumba. Yeah, so vile tumesema tutaenjoy.
Yeah.
Tuna plan ikuwe show kali sana.
Mm. Now all those fans who are traveling, we wish them a nice, nice, nice journey.
So yeah, nice journey.
Yeah. Mm.
Yeah. So kawaida kwani kanavunja glass. Unaona Shakiri kwa hapa amejam, amegonga glass je, amekuwa nini?
Yeah.
Yeah, so Natal jo kutoka Colorado jo. Asante jo. Oh, Jesse Mugambi anasema jo tuhesabu tiko mbili jo. Wazi wazi jo Jesse jo. Yeah, jo.
Oh.
Oh, okay. Oh. So Blessed 112 anasema will be there but the dates may not work for me. Please zoom, but I will see you guys before I return. Oh, okay. Pia safe travels.
Okay. You can also, if kama uko a bit far na nini, you can also pay for someone.
Kwa yeah, can pay for a friend.
Yeah.
Mm.
Eh? So hii itakuwa nini, but nani hata akikuja jo, Blessed jo hatuwezi kucharge jo.
Yeah. Yeah, anakuja tu kama ameingia.
Yeah, Blessed anafaa tu kuja tu kama ameingia tu mpaka nauliza where is my hoodie?
Ameingia.
You're like, oh.
Kuja akiwa blessed.
Yeah.
Yeah, jo, yeah, ametu bless sana.
Yeah.
So yeah, but kila mtu pia ametu bless, ni vile yeye ametu bless 112 times, that's why.
Mm. Yeah.
So yeah, tuna look forward to hiyo. It's a whole new whatever. Alafu na update ile nataka kupatia wase, tukibonga na mse anaitwa nani, tukibonga na Nicky Big Fish,
Mm-hmm.
Mm.
vile alipatiana ile story yake ilikuwa very interesting. Alafu tukasema tunataka Mkuru apatiane the same story. So tulibonga na Mkuru, mkurugenzi. So mkurugenzi ata represent jo na hiyo story, na tukamwambia tu just shout out iko nini, najua. Yeah, cause saa zingine siweza kutoa information kutoka kwa watu ila haifai kutoka, alafu sasa inakuwa yeah, so itakuwa interesting jo.
Mm, mm. Mm, mm.
Yeah, so vile tumesema December 16th, 2022, 5 p.m. to 8 p.m. The reason tunado 5 p.m. to 8 ni watu wanatoka job, watu watakuwa na wadosi watiaji, cause unajua kuna maofisi shafunga tayari, ya?
Mm.
Mm.
Lakini unajua kuna tiaji ufanyisha say job mpaka 24th.
Mm, like you must be ahead. You must start the year ahead.
Yeah, cause so tunaido hiyo siku, ndio tucheki jo kunaendaje jo.
Yeah.
But nani we are looking forward to that session, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu ndio World Cup itakuwa kwa final stretch, eh?
Itakuwa imebakisha 2 days actually.
Yeah, inaisha 18th. Yenyewe inaisha hiyo Sunday.
Tamati.
So imaanisha hiyo siku hata kuna game. Si final waga Sunday.
Hakuna game.
Yeah. So alafu saa tu inakuwaga ile third, whatever.
Mm.
Hiyo alafu imenikumbusha kuna joke fulani nilishare on Instagram.
Mm-hmm.
Ilikuwa nilishare jokes kadhaa, but kuna msee fulani alikuwa anasema ati I quit watching porn. Alafu anasema ati oh, okay, I cut back. Then anasema ati yeye hutumianga the two browser system.
Mm.
So ati ukiangalia history yake kwa Safari, like this is a good dude. Like ati watu wanawak Safari wako like this is a good, like watu wanawak Mozilla wako like what the fuck. Mpaka ikafanya nikajiuliza, when's the last time mtu alitumia Mozilla? Because mimi sikumbuki nikitumia.
It was Firefox.
So, like,
Yeah.
Ah, ja, ja, ja.
When's the last time tumia Mozilla?
hata yes.
What? I think in 2015.
Yeah. Because pia mimi niliacha tu kutumia like Mozilla.
Kitambo. Chrome. Eh.
Watu wakibonga shit juu ya hii ingine Internet Explorer. To me Internet Explorer and Mozilla in the same. Me as soon as Google Chrome showed up,
Mm. Mm.
Mm.
cause Nini, it's even safer than Google Chrome, but mujipata tu nikitumia Google Chrome. Safari.
Mm.
Mm.
Safari iko safer and everything. Kwa Safari ati inakuaga hata uende Pornhub, Safari kwa majui kwa Pornhub, unajua hivyo?
Mm. Mm. Hapo unasafiri tu salama.
Mm.
Unasafiri salama kabisa.
Mm.
Si au need kwenda incognito, au need kuwa tu wale wako tu like iko online lakini hatujui iko wapi.
Eh.
Apple zinakuwa on some shit. You come to security, wako on some shit.
Ah, damn.
Yeah.
Eh. So kuna msee tu yani akona, I think hiyo kitu pia mi unihaunt.
So yeah.
Like of course you downloaded, you have this gadget, there are people who made that app.
Mm.
That app, not made that app.
Yeah.
So na akona browser history yako.
Mm.
Like they can access it if they really want to.
Yeah.
Yep.
Yeah, they can.
Shit, some niggas will lose their nationality.
But inakuaga
They
ile sio claims to encryption, so even for them wenyewe pia kuiaccess inaweza kuwa like a lot of work because of rules za macountry za EU etc.
mm. Mm. Basically, yeah.
Yeah.
Basically the ile advantage tu ako nayo hapo ni kuget the basic information about you ndio waweze kuiuza to like now akina Google and this company.
Yeah.
It's not so much at what you're doing. They don't give a fuck about what you're doing.
Mm,
Ni ile kitu wanajua inakuattract hapo ndio wanakurushia ndio waweze kufish for now your info, what you
mm, mm,
Yeah.
like, what kind of phone you like using, nini nini.
mm, mm,
Ah, sahii akiona uko hapo una Huawei sijui nini nini, anarushia msee wa Huawei hapo kuna kamsee karushie ads,
Yeah. Kaonyeshe ma ads za
mm, mm,
kaonyeshe ma ads.
yeah.
So basically that's it. Mm.
Yeah. But kawe ni mse wa porn na uko na like a Mac gadget, just go on Safari. Sa shida ni shida ya kutumia kwa Safari pia waga na its own incognito,
Mm.
mhm.
but I don't know how to, personally I don't know how to use it.
Mm.
Kwa sasa shida ya kumix browser ni you don't also want ile browser utumie kwenda nayo presentation.
Mm.
Yeah, so mseka mi nawezaenda pale presentation afu nifungue alafu chafu on search history black creamy. Oh shit. Like, I was looking for some black creamy milk. Black milk dude. Ajala. Yeah, so kuna hiyo ile itakuwa ni shida tena like yeah.
Yeah.
Mpaka na wish there was black milk, at least I could get away with that shit. Like yeah, it's black creamy milk. Najua like yeah, enyewe vile kuna all strange things in this world.
Mm.
Hakunaga any animal that hutoa black milk, sindio?
I don't think so.
Mm.
Because that would help me justify my search history.
But I'm sure Australia has one.
And yeah, Australia is on some shit. Like mi Australia muonaga like vile illegal immigrants.
Mm.
Mm.
Hai mingi kwa some racist motherfucker. Ukiingia Australia vibaya, uko like, hey, you are welcome.
Mm.
Nakupeleka place ujuaga nyoka utoka kwa choo. Nirudisheni Africa. Alafu unatoka nje unapata kile kigeko kwa wall.
Eh,
Sasa kwa hizi big malizard zingine zinatoshana sijui aje.
na spider
Mm.
Yeah.
size of hivyo vile unafanya, yeah.
Hey, utarudi Africa. Yaani huko inafaa kuwa by the time unaishi huko yenyewe you wanted to be there.
Mm.
Yani.
But Natal alikuwa anasema huku nyoka zi huendaenda hivi tu
Yeah, nini
Mm.
huko kwa
Colorado. Oh, but Australia it's a whole different jungle,
The Australia is different.
Ah, that's a different one.
man. It's a whole different jungle.
Yeah.
Eh.
Ni poisonous, ni sijui what, ni it's crazy.
Alafu imenikumbusha, unajua hata pia tukiangalia the way humans are different.
Mhm.
So kuna kuwaga na place kaa Congo, unajua kuna au mademu waga na ndevu, hair on their chest, blah blah blah.
Mm.
So kuna kadem fulani kako TikTok, some African girl who has like a lot of hair on her chest, unajua, so alafu anaonyeshaga cleavage yake.
Mhm.
So and then she's there telling people like, if you don't like it, don't look. We're like, we don't like it, but we are looking because you put it out there.
When it's open
You're like, we know it's not your fault and everything.
and it's hairy. Mm. Mm.
'Cause unapata kuna kamsee kako, nah man,
Would you lie on that chest?
No.
like I'm too homophobic, najua, like I have my own homophobia pia ndani yangu.
Yeah.
Like ile, as much as I won't go there like bound Babylon down, I'm still have zile za hey.
Hey.
So like inaweza bidi akuwe totally naked, niko like, hey, to confirm kwa kweli jina yangu si Sammy Boy, so to confirm tuone kunaendaje hapa. So kuna hiyo nini inaweza kuwa ni tricky sana.
Mm.
So yeah,
Okay.
so that's what's happening, man. Watu wameamua to join.
Yeah.
So bonge jo story ingine jo. Nubian King, kuna link hapo jo, tuambie jo vile North Carolina kanaenda jo, tujue. Si ulikuwa ushamsetia link hapo eh?
Kushabonga na yeye saa tutaiopen up kabisa. Yeah. So hakuna kitu yote imehappen kwa maisha zenyu this past week?
Ah, iko tu story ya kuna nimeshinda tu glued kwa hii stuff.
Yeah, World Cup, eh?
Yeah.
Yeah, imekuwa on some shit yani. Yeah, but at least Uruguay zimeenda home. Fuck Uruguay, man.
Yeah.
But Ghana walicheza mavi. Fuck. Considering all they needed was a draw. They're playing like assholes.
I had
I'm like me cause nilikuwa kwa super and then nikasikia Andre take the penalty.
me
I was there like
Piga hiyo pena. Like why the brother should take bro yake kwa pitch. See, he was there.
hata
wa QP, nini Crystal Palace.
wote walikuwa, but I
Yeah.
Jordan.
hate both of those niggas.
But if you had to choose, if someone put a gun to you, yeah, you take Jordan Ayew, unacheki.
I would choose Jordan. I was like, Andre, what are you doing?
Kaa si hivyo, apare enda pare. Apare enda pare amekuwa kipass into the net time ya Arsenal, ambao tu just assume someone has passed it to you, now put it pale juu.
Yeah.
Unacheki?
'Cause me unajua missing a penalty is fine. Like that's it happens.
Yeah.
But miss penalty ka umejaribu.
Yeah. He could try kupass
Don't try to so una try kukua cool.
the ball into the net.
It's stupid.
Some bullshit. Yeah.
Especially when like you really need to
To score.
Yeah.
score.
Like your country's whatever.
Team sana try hapo ku madoido. Harry Kane hajawahi chukua penalty tamu life yake yote.
Yeah. Yeah, Hurricane wagani nyanya yako jo.
Yewaga tu ni hii ball inafaa kuingia pale.
Your grandmother. Yeah.
Full stop. Si ati oh mara I'm overthinking sijui nipige hapa ndo goalkeeper akianguka hivi. No. Weka nduki.
Yeah, it's bullshit.
Ni zile kiuduzo.
Msee ameniudhi yani mpaka nasikia kuchapa TV.
Yeah. Africa imekuwa ikichoma picha kabisa. So kuna hiyo bullshit ime happen. So huo nani? Nubian King ametujoin, eh?
Nubian King yuko hapa.
The Nubian ni aje buda?
Fiti sana.
Oh, nje tumesema wewe ndio unafungua line alafu ndio tufungue nini?
Unaendeleaje?
Mr Feeding Gears aliniambia mko mnafaa kupatana inaitwa nini? Thanksgiving, alafu hii ikabidi uende ufanye job, eh?
Thanksgiving. Eh bana, ai, hapa hivi inakuwaga bullshit kiplani.
Oh, but wiki
Yeah, so sijui kama mtanisikia fiti kwa sababu na drive.
Tunakusikia poa.
tunakusikia.
Sijui kama mnanisikia fiti.
Tunakusikia. Wiki imekuwaje?
Yeah. Wiki imekuwa poa kupambana tu na hii maisha ya huku. Kama umenotice kama wiki mbili sijakuwa kwa sababu I've been working my ass off. Najua
Tunaelewa buda jo.
kila siku bana eh. Yaani unajua kuna zile masiku tu unakuwa sniped, kuna zile masiku uko free. So ni bipolar unaona, but iko fiti all in all, tuna enjoy, tunapika. Ndio hivyo tunaenda World Cup pia.
Sawa sawa.
Basi.
Estados Unidos. Kesho mnacheza na Netherlands, eh? Si ndio?
Yeah, na Netherlands. Na hiyo timu ni hatari. Wewe umeona kweli? Hiyo timu ni hatari.
Nini? Timu gani?
Ni na Netherlands.
Netherlands ama Netherlands wana try, but ni timu gani ya Africa karibu ichape Netherlands?
USA, USA,
Ilikuwa Senegal ama? Netherlands ni beatable. US wana try, US wana try. Team nimeonea huruma jo ni Canada, because Canada were actually really good, but experience alafu hawezi hayo take chances zao.
Experience, I think.
So hao pia nimeonea huruma hapo, but nini wako sawa. Wanaitwa nini?
Timu pia yenye nilionea huruma ni wako fiti sana.
US wana stand a chance. Yeah, alafu zija
Timu yenye tena nilionea huruma ni hao Waarabu wenzetu.
wagani? Qatar.
Walipiga nini Tunisia.
Oh.
Ah, mi sikuwaonea huruma.
Walipiga timu kubwa na bado wakaenda.
Oh, yeah,
But
Na bado wakaenda mtaa.
Tunisia. Tunisia kwenda.
France ilikuwa isha qualify.
Yeah, ilikuwa isha qualify. Alafu Tunisia hizo mi country za Arabu jo siko baya, lakini jo place inaitwa Kajito ambayo wakienda tu huko.
Natambua nayo
Sinaga shughuli nao.
na unajua venye wanakuaga. Hawashughuliki yao, wanajifanya ni wako Afrika lakini hawataki kutambulika ni kama wako Afrika.
Yeah, si ndio jo, ukifika pale by mistake buda, unaweza shangaa. Hiyo time jo hataki kujua.
Na kwa ngozi.
Kwanza sijui nishakuchapia hiyo story ya
Na
Basi.
Tunisia.
Tunisia?
It's like apartheid all over again.
Yeah, kuna time Black Tunisians, ndio?
There are classes black people can't attend.
Yeah.
Na si ati juu ati ziko na nini wanafunza those Islam, whatever. No.
Yeah.
Their towns they cannot go to.
Access.
Their buses they cannot drive.
You see. Oh, fuck.
It's bullshit. As in,
Sinakwambia mi country ka hizo snagat. Yo, tuko Africa, fuck you na hiyo Afrika yako huko jo. King Umasi ni aje?
Hata Libya
Ah, manze inakuaje manze? Imekuwa masiku mob jo.
New York kuko aje?
Ah, New York kumetulia, oni kuna kajua kananigonga vizuri sahi.
Si unashindwa ka winter kajaanza kwani?
Ah, winter imeanza.
Yeah.
Ah, ni vile jua iko but kutoka nje unapata ni like 1 degree Celsius ama like
haijanoga.
Yeah.
zero.
One.
Eh, so baridi itakugonga, jua inakudanganya tu.
Yeah. Oh, mi niko nafikiri time kuna winter hivyo jua hata itokeagi. Kumbe jua utokea kukucheka alafu inaishia.
Eh, na kucheka manze.
Oh.
But yeah, but ni baridi sana nje.
ina
Shida ni saa jua itaenda by 5 kuna giza.
Lakini unanibamba ukisema 1 degree na nakuona hapo na t-shirt. Wewe usha adapt jo. Mi 1 degree nitakuwa hapo nimevaa hata nitakuwa nimevaa mpaka
Niko ndani ya keja.
ako kwa keja hita, ako kwa hita.
gloves jo. Oh, kuna heater, okay. Sisi unajua Afrika ukiwasha heater jo, KPLC wanaita party jo.
Eh, kuna heater ndani ya keja.
Wako like, tumepata mtu ako na pesa.
You have a sponsor.
Tumepata mtu ako na pesa jo. Ile bili unaweza letewa pale.
Yeah.
Unaweza kubali jo.
Alafu unajua pia huku New York like wameweka law that landlord lazima alipie heat. Like building lazima ikuwe na heat, like kwa hizo malaw zao.
Oh. So si ati rent inaongezeka during your time ama power bill?
Atai, yeah, landlord ndo analipia hiyo stuff. Na lazima waiwashe.
Oh.
Yeah.
Yeah, hiyo yetu tu anaweza kuwa nalipia tu makaa jo, alafu una dedi of carbon monoxide poisoning jo.
Actually, Kenya unaweza kuwa una freeze but una feel the heat.
Hey, manze kweli.
Jo, Kenya jo icheki jo. Felix yuko Kenya jo. Felix ni aje?
Ah, fiti fiti.
Uko area gani?
Ah, niko mtaa ya Kitisuru tu hapa Westlands.
No, unasikia jo Kitisuru jo. Watu wanaishi vizuri hii Nairobi jo.
Kitisuru. Kitisuru gani?
Budo unaishi vizuri jo.
Kitisuru. Those are my suburbs.
Ah, ni kuishi
Yeah jo.
Lakini kupitia.
kwa servant quarter bana.
Yeah. Oh, yeah, jalishi jo. Kitisuru hata kama ni servant quarters, mimi naishi Kitisuru jo. Hiyo si nini?
Hata ukituma pin itatuma ati servant quarter hapa Kitisuru servant quarter.
Sinajua. Yeah, haitatuma servant quarter. Yeah, jo. Yeah, alafu anatuenjoy. Najua hawezi sema ni the main house, kwa sababu akisema the main house tunaweza mtoanisha. That's why hii servant quarters.
Tumeuza wapi super chat?
Yeah, jo. Hizi ni kujitetea tu, anajitetea hapa. So kukwaje huko?
Ah, huku kuko fiti tu, ni kupiga tu wax polepole.
Hamjaamua kufunga bar ni chiki mna nini Karen anataka kufunga bar ya nani? Ya Betty Kyallo.
Mm.
So nyinyi hamjaamua kufunga bar ya mtu fulani.
Hapa kuna bar yoyote, ni rare upate bar yenye iko kwa residential areas huku.
Na Kitisurumana.
Hakuna yoyote.
Alafu unajua swali bado ina come to like who said lazima music ikuwe loud time watu wako usiku? Unajua like mi najaribu kunafaa kuona vile walisema katikati ya tao kuna night clubs, very loud music.
'Cause yeah.
Huku nje play me some soft music, 'cause watu wengi wale wanaenda clubs hata weekdays, they're just looking for sex. Unajua hivyo?
Mm.
Like the dudes there, it's the girls who are going there to have fun.
Mm.
Unajua like literally madem nataka loud music 'cause dudes are like nataka nijitetee jo, tukifika hivi hii baridi iko Nairobi, nasikia New York ni winter lakini pia huku kwangu ni winter jo.
Yeah.
Unacheki. So
'Cause nini, zile club ziko ndani za maesto ama in those gated communities, before they even set them,
Mm.
yeah.
they set up there, they get the whole community to agree, na kuna zile guidelines wanawapeanga.
Oh. Yeah.
I know some posh places, kuna like kuna bar fulani Korunda, kuna ingine hapo mahali msee anasema yuko Kitisuru.
Yeah, but niko ni soft music, si ndio?
I know there are two. Yeah.
Ama ni yeah.
Ni soft music, si uhuni.
Yeah.
Yeah? Pale unakujanga wasi wanajua wanataka nini.
Kuzi?
Kama ni kuondoana, yeye anajua anakuja kuondolewa.
Yeah.
Unajua sasa ukitoa dem sijui wa wapi, wagero unamleta kwa club, unampatia confusion kwanza.
Yeah.
Na unamtupia pombe. Yaani whatever will work.
Yeah. Lazima atwork pale.
Unamtupia DJ Kalonji.
Yeah, jo kuna maupumbavu mingi. Yeah, so hiyo story ya clubs, 'cause mi nasema tu keep the music down, Party till you whatever lose your shit.
Yeah.
As in, as long as the music is not loud, no one cares.
Yeah. Yeah.
Acheki, but yeah.
Alafu hiyo story ya parking, kuweka magari kwa gate za wenyewe.
Yeah, iishe.
Galana.
Hiyo ni bamba hiyo.
Ulikuwa okay.
Kwa some point mna parking, mnaenda sijui wapi, mnaenda tuseme 1820 something. Eh?
Yeah.
Then place mna park.
24.
Yeah, 1824.
Hiyo si ndio ilifungwa.
Yeah.
Yeah. By the time you get to the club itself, mahali mko mmepark, you are marked already.
Yeah. Yeah. Saizi kula kuna insecurity hapa ndani ya Nairobi.
Yeah. Yeah.
Nairobi kuna insecurity ingine jo mpaka unashindwa jo.
Yeah.
Kuna story nitawapatia ni kutoka kwa podcast fulani. I think hii inajiita ni sandwich.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So huo msee mmoja anasema alienda hiyo 1824
Sandwich podcast.
Yeah.
Yeah.
akapark ndai, alafu akagongana na mabest wake huko ndani.
Mm.
So wakawaka kiasi ni nini, alafu
Akatoka kula gari.
Mm.
wao maboys wakamshow awa drop home.
Yeah.
Akaingia kwa ndai akawa drop home, alafu akirudi akapark at a different place, alafu akaingia kwa club.
Yeah. Yeah.
So kutoka anafikiria alipark ndai mahali ya kwanza, mahali before apeleke maboys wake.
Mm.
Yeah.
Ati mzee akaanza kutafuta gari mpaka kwa mfuko.
Yeah. Yeah.
At last akanini akaita Uber.
Akakumbuka. Yeah.
Akaita Uber. Sasa yuko na best yake ndani ya Uber analia juu ndai imeibiwa.
Hapo namwambia si ndio ile gari yako.
Yeah.
Ati kidogo anapita hivi anaona ndai yake pale hivyo.
Eh.
Yeah, yeah. Oh, ndiye anacheki.
Si ile ndo gari yako?
Yeah.
Msee akashuka. Bado analia.
Alichotea mse wa Uber.
Mm.
Yeah. Bado analia tu.
Bado analia kwa sasa hizi I think sasa ni machozi ya nini sasa?
Ya furaha sasa.
Ya furaha.
Yeah.
Yeah.
Eh. Na hizi stori za pia nini na insecurity yote ya tao.
Oh.
Kuna like hii time mojo zilikuwaga pale nini ni Banda Street, eh? Unapata ni like kitu saa 2 na wameweka meza kwa pavement. I'm like, okay, that's stylish.
Saizi haiwezi happen.
Yeah, yeah.
That's stylish. Kuna place mi naona nakufanya hivyo on the other side of town.
Oh, okay.
Yeah, and I just don't want to mention right now.
Si huku kwetu.
Yeah, kuna hizo shit 'cause hata nini 1824 1824 itself, ukumbuki kuna time like one of the patrons, inakuanga patrons ama patrons,
Yeah, but me, I still understand. Uh-huh.
Yeah.
like one of the people who'd gone there to enjoy their drinks aliingia kwa kiprado na akapita na table ilikuwa hapo nje, akaumiza watu.
Yeah. Yeah.
Mm,
Like kuna tudem tuliumia, like mpaka niko like ukienda kwa club alafu pate there is no space and the only
mm.
Just go.
space unaweza kaa ni nje karibu na parking,
Go home.
Atiwekewe meza ya nje, we huko huko.
Go home.
enda home.
Just go home.
'Cause mi nashindaga nikiambia watu this clubbing shit, the way we know it right now, was started by people who, for on them to enjoy music, they had to go somewhere and congregate.
Mm, mm,
Unacheki? So hii story ya, it's just like it's a culture that hatutaki kuachilia, but
mm,
But imepitwa na wakati.
imepitwa na wakati. You can still enjoy your drink.
mm.
Saizi unaweza enjoy, you can order your drink at home, you can enjoy your drink at home.
Yeah.
If you are not rapey, you can convince a girl to come to your house. But if you are rapey, of course hakuna dem anataka kuja nini. Hey, cause mi vile nilikuwa nasema, like people right now, if you had to put a gun to my head, naweza sema the only people who are enjoying a club for what a club stood for ni girls.
Mhm, mhm, mm,
Dudes go to clubs to look for sex.
mm, mm,
Unajua, like hakuna dude imekaa pale iko ati yo, ati I need to cut those pints and I need them at that specific place.
mm,
It's 'cause that place has chiles. Unacheki, yani kuna kuwagana, kuna hiyo element ya chiles.
mm. Yeah.
And ayo huyu nani ni Jaka anatafuta red ama
As in kunaweza kuwa na nini?
Sijui ni nani.
yenye Jaka wagamanga ye ni yeye anatafuta red hapo, aoni iko kwa nyuma anasukumwa.
Wacha.
Yeah. Alafu Zakaria pia ameamua kumprotect, like my parents came from Africa, this don't thank you Mr. White Man for bringing us here. Unacheki, like hey. Kuna hizo. So club, hizo club naonaga sana setiwa nje nini kaa hicho.
Mm,
Yeah. So Nubian leo uko job? Yeah?
Amefreeze.
Amefreeze, eh? Na King Mumasi ushamaliza job, eh?
Zi niko wera mbaya, unaona niko
Oh,
lock mbaya.
una work from Kejani?
But na work from mtaani, Friday si work from mtaani.
Oh, okay.
Jana ilikuwa siku fiti. Jana tulikuwa na Christmas party. So tulienda nje tulikata.
Oh, okay. Hiyo ni poa.
Ama maboss manzee, jamaa alieka credit card, tulikuwa tumebook space for kama like 3 hours. Time ikaisha, jamaa atuambia tutoke, tunawaambia jamaa asema tutoke hiyo place. So my mdizo akasema tuende upstairs. Jamaa akaweka kadi yake akasema kunywa kile unadai.
Yeah.
Hey, majamaa alikunywa, but uzuri nilirudi home kitu kaa 3, but like asubuhi lazima ukuwe job.
Yeah.
Yeah, so
Oh.
Oh, so ulirudi home time ya job.
Oh.
nilirudi home nimedoze kiasi tu manzee, ishafika asubuhi jo.
Wacha niulize, wacha ni interrupt kidogo niulize. Switzerland ilichapa Cameroon what? 1-0 ama 2-0?
Was it 1-0? 1-0.
Kwa sure? Ni 1-0 ama ni 2-0?
Ilikuwa 1-0, ilikuwa 1-0.
1-0.
Jukaa ni 1-0 zinaonyesha Cameroon ndio wana qualify ama? 'Cause si Brazil ilichapa Switzerland 2-0.
Yeah.
Alafu Cameroon ikachapa nini 3-2.
Ikaenda draw 3-3. So iko na goal difference.
Oh, ilikuwa 3-3. Oh, haikushinda.
Ghana,
Oh, Cameroon haikushinda. So Switzerland inapenya.
Ghana, inapenya.
Iko na 6 points. Ah.
They need to draw.
Fuck. Ah, fuck man. Oh, 'cause this one need to draw 3-3. Ah, that's not going to happen.
Yeah.
Acha tu Embolo aende huko mbele jo. Ah. The countries za Africa ni disappointing matime jo.
Disappointing.
Yeah, lakini at least jo. But siku hizi kitu nanibamba ni African countries zinacheza na hizi na hapo you're not even intimidated.
They're taking it to them.
Hey, umenotice unaangalia squad una tu hii ni raya ya Brighton, hii ni raya ya sijui ni yani, saizi hatucheki jo.
Mm.
Jo, kuna Embolo. Embolo najua ni ka Cameroonian jo.
Mm.
Cheki last time he scored a goal, he didn't know which side to run to. Yeah, nearly went to the Cameroonians like, thank you my brothers. Yeah, so Serbia jo zimetuangusha jo. Kumbe hapa tuko nafaa kuna tuna support Serbia, eh?
You've been supporting Switzerland.
But pia yeah, 'cause yenye I didn't
You guy, the Arsenal in you is fucking you up.
expect nini to do anything Cameroon najua, but alafu Mitrovic jo.
But the goals must be crazy.
Mitrovic jo ni aje jo. Amua ni Africa Mitrovic.
They were leading kwanza. Nani Serbia?
Yeah bana. But Serbia wangeshinda pia ingetusaidia ama? 'Cause pia tulidraw now 3-3, so ingetusaidia.
Nani?
So we literally needed this game to end as a draw. Yes, that was the best result, a draw. Not either of them winning. Nacheki. But ile game ya 3-3 unajua Cameroon ndio walifuck up. That was their game to win. Nakumbuka vile walikuwa complacent at some point, alafu waka end up sijui wako aje jo. So saizi si Zack, usititio link ya alafu to open up lines kabisa. Everyone is invited.
Link iko.
Yeah, usishare tu time ingine mara moja. Kama watu washaenda kulala jo pia si tunaweza wahepa.
Tunaweza ishia pia.
Yeah, kama watu wameboeka, si ndio?
Mm.
Tunaweza enda kuji nini. So wacha tupatie nini tukingoja hii game iishe. Cheki kuna endaje. So but Cameroon jo.
Mwafu na support nani hii World Cup?
Ufaransa jo, mi sijali kama kulikuwa na colonialism, lakini nikishaona Mbappe pale nimeona mi naangaliaga tu ile squad naona tu those are my brothers. Like unajua like so Ufaransa iko hapo.
Yeah.
Funny enough, of course Senegal, niko na Senegal, but Senegal ikitolewa na England sitalia sana.
Kuna wala Dembele
But Senegal ikishinda nitafurahi. Uf. Yaani nashindwa hii Senegal ingekuwa na nani jo? Mane.
na Mane.
Ah, damn. Because Mane can score goals. If there's one thing Mane can do, it's score goals.
And yeah, I don't know, mi injury yake naona ni kama this European these big clubs in Europe ni kama naambia msee like hii injury yako hakuna haja uende ikue wasi na nini.
Yeah.
It's some World Cup you can never win.
Yeah, kuna kuwaga na hizi. Yeah.
Mm.
Yeah.
Which is bullshit because right now African countries can actually win. Jo, mi naangalia ile chikio squad ya Ghana jo, unaona Partey hapo, Lamptey, sijui nani, like ni squad kabisa.
Can I can actually win this shit.
It's just that they fuck up and then they end up losing a game they should not lose, unajua.
Mm.
But otherwise it's like tuna ma squad jo. Serbia tafadhali fungeni hii bao jo. Si Serbia ndo wamevaa red, eh?
Mm.
Fungeni hii bao jo, Cameroon wa qualify hii kitu jo. Tadic, when it's time for Africa unajua kufunga. Kikuwa ni wazungu wenzako ujui. Wapumbavu, maliza tu game referee. Kwa this is now torture. Ama kuna haja hii torture tuna go through kweli?
Alafu mbona ref haja blow whistle hapo?
Si ndio nasema? Si anataka tu watu wa kucheka tu watu wa nini? Anacheka tu Cameroonians like nothing is, no goal is coming.
Naambia kamenuka.
Yeah, jo. Like Mitrovic na vile kinafungaga mabao ni kaa kinalipwa. Ona tu leo hapa. Funga bao moja imeshindwa kufunga bao ingine. Like funga mabao Mitrovic.
Alafu I think akona yellow yeye na nani na Jacques.
Yeah.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Walikuwa wanashikana mashati hapo hivyo.
Hii ni chance ya mwisho. But at least wacha Cameroon waendelee. Tulishinda Brazil. Unajua.
Bwaka amevua jazi.
Alafu unajua nani alipredict Morocco versus Cameroon. So I guess it's going to be Brazil versus Cameroon basi.
Ah.
Imeisha.
I think.
Jo.
Ijaisha.
Oleni. Oh, Self-made ametujoin. Self-made ni aje?
Anyaje hapa cook.
Buda jo, usianze za ovyo jo.
Chick, imekuwa off.
Si wewe ndo unapenda kunianza za
Imetoka. Yeah. Zi tunasema usianze za ovyo je buda. Like tuko poa mama, nimechiki mabro wase wako wamefika.
Si wewe ndo unapendaga za ovyo
Nimebonga na alikuwa nani?
bana jo. Kish alini
Nimebonga na Kish kwa round. Pia maboy wako niliona alikuwa ameshare nini zao wakiwa kwa ndege. Sasa sijui kama washa land.
walishafika kesho wako na nyuki na show wako wanapiga na nyuki.
Yeah. Oh, okay. Wewe ndio uliamua urudi?
Azi mimi deck yani nakwanga ikwangi. Yani mi nakwanga ule msee sipendangi. Okay, unajua sasa au kwa sababu ya mziki wana, lakini mimi personally deck sikanyagingi mtaani. Juu deck inakuanga na vitu mob.
Yeah. Yeah.
Kila place imechrome, kila yani hata huwezi kuwa na peace.
Yeah.
So deck nasemanga wacha niachie wasee wa clean the airwaves, alafu mi ndakam
Yeah.
Hapo ndio huyo wewe hapo Feb.
na time yangu. Tutakuja na Stepanek.
Oh, yes.
Mi ndakuja na Stepanek.
You be stepping.
Stepanek.
Tunapanga niombe tukuje na Stepanek.
Yeah, kuja na Stepanek jo, mtu wetu jo. There is no way we don't also get love from Oslo jo. Mtu wetu jo from day one jo. So yeah, tokea na yeye jo.
Una the reason tunashindwa you guys.
'Cause
Medical stuff.
Oh, jamii tu ni kuweka rasa nje. Zaki seti hapo tuone Cameroon Brazil tuone. Ani ka 1-0 lakini tunarudi tu nyumbani tu hivyo jo. Afrika jo tumechoma picha jo.
Cheki
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwaf, mlikuwa mnaongelea hiyo story ya maklabu kabla sijaishia.
Yeah, yeah.
Mi ninakuanga fan wa hiyo outdoor mbaya sana. Kwanza ile ya kukaa katikati ya barabara, mi ndio member.
Haujipendi. Haujipendi.
Huko utagongwa na matatu.
Alafu najua ukiwa States msaki kugonga at least ataenda jela. So hata I guess ukiwa in heaven unasema alienda jela. Sasa Kenya itakuwa ni accident. Like usirisk life yako juu ya mi, ingia tu ndani ya club, like at least kuwe na some structure, kitu ina kuprotect.
Niulize.
Juu kama hiyo ya 1824 kwa sababu watu waliumia. I think nilisikia sijui kuna dem alienda up akiwa amputated ama alienda up sijui what. Like it's not worth it.
Hiyo 18 nilikuwanga nikienda ninakaa nje sasa hapo. Alafu kulikuwaga na hii place tamasha ya Lang'ata.
Yeah.
Pia ilikuwaga na hiyo nini.
Yeah, yeah.
Wanaenda mpaka wanachukua kwa rodi manze kabisa. Ilikuwa risk yenyewe lakini watu wanabambika, watu wanapenda.
No. Hey.
Yes.
Unajua kuna but it depend. Sana sana wenye mimi na wakihave fun ni wasi wenye uchana kama amekaa hapo nje.
Yeah, yeah.
Yeah.
Lakini huwezi acha chupa ya Hennessy hapo uende ati uende lu.
Yeah, yeah. Yeah, utashangaa.
Eh?
Yeah, 'cause kuna hiyo.
Ama wameniaje ati nyinyi mko table number? Kuna wase upenda za ovyo. Like before afike club, nashinda mkiuliza, hey, ile chupa ya Hennessy ni ya nani? Ya juu ni meza iko reserved.
Oh.
Ukaambiwa tu sijui nini, meza yako iko reserved Kaunda Street.
Yeah, yeah. Watu wanacheza jo. So inakuwaga nini some shit hivyo jo. Mimi sikuwa najua that it's what damn. So
But anyway, okay, kama enda hizo.
Yeah, jo. So inakaa leo ilikuwa siku ya wasee kuwatch World Cup, eh?
Ndani ndani.
'Cause leo watu hawajachangamka jo. So Mr. Selfmade, si inakaa leo tunawahepa mapema jo. Leo watu nakaa wameboeka kuboeka, si ndio?
Yeah, so Nubian King, asante sana. Super chat ye na Stepanex, ndio?
Yeah, Stepanek na
Mr. Selfmade, safe trip ukikam hivi. Mr. King Mumasi, stay safe huko ni New York, New York, big city of dreams, eh?
yeah.
Hey, jo sisi.
Selfmade amesema anakuja huku Feb.
Mwaf.
Yeah.
Mimi normally yani nakuwa nimepiga X deck kabisa, yani deck siwezi kanyaga. Alafu hata juu tunaongelea story ya ball, nataka niulize hii swali wewe na Zack juu si ni wa hii ni fraternity ya Arsenal. Ungekuwa Arteta, will you take CR7 Arsenal January?
Z.
Z.
Like, atakuwa disruptive, najua.
Mm.
Atakuwa disruptive.
Two.
Nini unajua his ego, he'll want to be, atataka kuwa the nini.
What do you want to achieve?
We want to win the league, but yeye hatataka kukaa kwa bench.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki, like if anaweza kuja na akae kwa bench ile time iko 0-0, eh? Tunamuingiza like 85th minute and he's happy with that because no one wants to face Cristiano. Does not matter if he's 37 years old. No one wants to face that dude. You know, at the end of the day, there's a certain aura he has of I'm Cristiano Ronaldo, I can score anytime.
Yeah.
But yet akam amwe like Jesus aja score games ngapi, nipatie space ya Jesus, unacheki.
Mm.
Lakini msee jo lazima tusi hiki kimsee Abubakar. Unajua Abubakar kiliongea mbaya sana juu ya nani?
Jia?
Juu ya Salah. Abubakar aliambia wasee hakuna kitu Salah na do siwezi fanya.
Yeah.
And look at 2 goals, 1 assist.
Yeah. Kwanza two good goals.
Nacheki like yeah. Like so sorry, like to see Cameroon go.
Okay. Oh, okay.
Yeah. Yeah. So
Mwaf.
Wow.
CR7 siwezi mtaka juu ata disrupt team.
Eh.
Yeah.
Mi sikubaliani na hiyo point ya kwanza. Mimi nikwambie side yangu kulingana na venye nimemcheki, ni msee mwenye anasikiza, yeye ni team player, yeye ni msee ukimwambia kitu anasikia, na usipom respect hawezi kurespect. Ndio kitu nilikuwa nacheki unacheki venye alikuwa Man U, alikuwa anakujaga zoezi, anapigwa bench nini, anatulia tu. So like mimi ningekuwa Arteta, kitu mimi ningedo, si yes, I ni free agent.
Yeah.
Sasa before tunaelewana kwanza, namwambia ni aje kama utakuja hapo kwa team player, unaweza kuona ka bench.
Hata kuwa, it's not in his nature. It's not in his nature. As in mi Cristiano ni msee nilikuwa na support sana vile alienda Real Madrid, najua.
Mm.
So and mujuaga if you're in trouble and you have Cristiano ama Messi, me I'd rather have Cristiano. Wase wengi watasema Messi, but me mu feel like Cristiano will get you that goal when you need it. Messi kuna time hiyo kichwa will go down when things get really bad.
Mm. Mm.
Messi's, but shida Cristiano ni ona vile alicelebrate bao ya Bruno, unacheki.
Mm.
For him it's about him as an individual. So akikam Arsenal, he does not need to win the league, una understand, cause it's him.
Mm.
But unajua Jesus anatry kuprovia Pep like fuck you, I'm good enough to be a Man City player.
Wow.
Mm.
So kuna hiyo. That's why me I'd rather go back for Vlahovic, because Vlahovic umecheki nini wamesota Juventus.
Mm. Mm. Juve.
So I'd rather go for Vlahovic because number one, another thing is he's still young.
Everyone has resigned.
Apart from being young, he's very different from Jesus, because yeah, he's more of ile ninja uitwa nani, he's more of the Viking than, because ni ile I'll show you and alafu niko sure anaweza kubali kuplay second fiddle to Jesus.
Mm. Mm. Eh. Oh. Self-made ni wa Arsenal.
Nacheki. Yeah.
Mi unajua nilikuwa naiangalia hivi Mazenge kwa the best revenge ya Man U venye walitufanya na Van Persie akaenda huko alafu akabeba ligi.
Jesus.
Ah, hiyo revenge ingekuwa tamu sana.
Yes, I know it's that, but shida ni nani is also very young. So unajua, angalia vile Arteta ni young.
Mm.
What can I think Arteta is younger than nani ama?
Guardiola.
Done.
Ama Zizizi. Oh, he's 4, oh, yeah, four, he's 41.
That?
Okay. He's 4 years older than
Christian.
Cristiano.
Cristiano.
Mm.
Cristiano won't respect Arteta. Itakuwa like I've achieved more than you. I've been in winning teams.
Mm. Mm.
Mm.
It can't work. Fuck Cristiano. You hata isi nini. Like no, not now.
Mm.
Yeah, just so Z.
Alafu hiyo story ya Vlahovic, kabla nisahau my point of story, yani hiyo siwezi mkubali juu ya kwanza hiyo time tulikuwa tumsign alikatanga mazee kuchukua mpaka matenje.
Yeah, akaringa.
Alafu ya pili amekuwa na ngori, sijui
Yeah.
Would you blame him?
alidishidemwa achana na hiyo kwanza, sikia alidishidemwa kipa wa Serbia sijui mgani hata hey man,
Si tuchukue basi, tuchukue Abubakar jo. Abubakar niko sure Abubakar ni mcheap mbaya. Afu Abubakar anaweza nini? Anaweza create Anaweza, unajua, like he can create and he can also score. And I'm sure he's cheap as fuck. Unajua, that's why yuko wako like, take me, I can do everything Salah can do. 'Cause yeah, unajua, lakini Cristiano ataleta disharmony fulani kwa hiyo dressing room. We don't need that shit. We don't need.
Oh, ata disrupt goals zenu za kuwin the league.
Na Abubakar anacheza wapi sasa?
I think anakuwaga Turkey kaskoro. Mnaweza check Abubakar yuko wapi?
Hayuko Porto, ni Porto ama?
Yeah, yuko Porto. Oh, hizo matimu za nini mi sijuagi jo, lakini na guess niza kuwa ni nini jo.
Hebu ni check.
So kuna watu wameamua jo tusihepe.
Oh, ako Al Nassr.
Yuko?
Ako Al Nassr.
Yeah, yuko Saudi Arabia.
Saudi Arabia, Al Nassr.
Oh, na au si ndio wameofa Cristiano ni 200 million euros per year. Yeah, umesikia hiyo?
Eh.
Like Waarabu jo, Arab money jo. Like damn.
Wako na do.
Wako na do mbaya jo. Yeah.
Mwafu mi najua
Na updates on Saudi Arabia team, au updates zao wameshaingizwa kwa kaburi ama ni aje?
Gani? The main team?
Saudi Arabia.
Zilikuwa jokes, zilikuwa jokes, zilikuwa jokes.
Yeah.
Zi. Walikuwa wanajua, Waarabu walikuwa wanajua they can't win it.
Oh.
They just knew. Like hata saizi Morocco pale wako surprised yani. Wako like, oh shit, what's happening?
Yeah, I'm older than Abubakar.
Unajua. Yeah, but saa Morocco wanakuwa dangerous juu ya hizo ninja nini. Oh, naangalia hizo muscles, eh?
Yeah, Abubakar amedanganya miaka.
Yeah. Like, as long as anaweza cheza, sijua Ian.
Nimeangalia ati
Najua Abubakar kile atasema ni Ian, eh?
born 1992. I was like, Allahu Akbar.
He was born in
92.
1992.
I was like, Allahu Akbar.
But he could have been born in 92. Aoni, he does not look that old. He's just muscular as fuck.
That nigga looks like he's just from nini, kama ametoka shift nini.
Kwenda huko. You're just a hater, man.
Hii place hutengeza hii box za high school naitwaje?
Jua kali.
Eh.
Jua kali.
Achiki haters jo. Wacha tuende Colorado. Natal ni aje?
Fiti fiti fiti. Ni aje?
Tunatry kuangalia ka internet yako imeimprove jo. Unafaa kuwa on Wi-Fi 6 ama 5G internet jo. Eh?
Unanisikia?
Tunakusikia leo jo na hikati jo. We are surprised.
Juu niko kwa kompyuta.
Yeah, oh, okay. That's better. Kumbe unafaa kutumia tu comp jo.
Inaonekana hivyo.
Oh, so umekuwaje ulipotea?
Shughuli shughuli.
Yeah.
Yeah.
Kwani ulipata contract Bang Bros?
Nimeenda kuiba.
Yeah?
Nimeenda kuiba.
Oh, si hukuenda kuiba eh. Umepata Bang Bros jo, uko like siku moja nitakuwa kwa ile sekta yangu jo, natafuta black and cream, naona African madingo, niko like, hey, usi ni Natal jo.
Wewe usiseme hivyo.
Yeah, Natal iko daring abroad.
Unaona hoodie iko nini?
Yeah, jo. Yeah, in Africa we say iko nini?
Iko ndani.
Yeah, iko ndani. Yeah, so Colorado kumekuaje?